Tuwe nafasi yetu tunaweza tukaswalia
Hivi unadhania wote wanasimamishwa kuswali wako na udhu?
Kwanza tunamwomba Allah tangu kupata tu hichi kiwanja.
kama zahanati ya wakina mama, tunaweka hapo masomo,
Ametufikisha nafasi ambayo tulikuwa na kiu nayo.
maadili ya Kiislamu.
Muislamu lazima afikirie hilo.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV kutoka ndani ya nchi yetu ya Burundi na nje ya nchi, wote ambao wanaotutazama katika siku ya leo, tukitazama moja kwa moja katika vipindi vyetu na moja kwa moja hapa ndani ya studio yetu tuna mgeni ambaye yuko pembeni yangu, na siwezi kuzungumza mengi. Kabla ya yote, kwanza ningeweza kumkaribisha ili aweze kujitambulisha ili tuweze kumfahamu zaidi ni nani mgeni wetu wa siku ya leo. Karibu sana mama yetu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Hajat Nzeimana Hanifa, ni kiongozi wa Association des Femmes Musulmanes de Kanyosha. Hiyo association ambayo inatambulika na serikali, ordonnance ministerielle namba 530 mstari 2074 ya tarehe 4 mwezi wa 11 2019 ndio tulipewa kibali rasmi na serikali.
Na mama yetu nadhani nimempata kumsikiliza. Ni kwamba mama, kama gesi umekaribia katika studio yetu na tunazidi kukaribisha tena kwa mara nyingine, ni kwamba tuna machache ya kuzungumza na wewe, bi maana kuna mengi ambayo tuliyaona tukatamani uwepo hapa ili tuweze kujua nini hasa kiko ndani zaidi katika hili ambalo tumeliona na ipelekee watu kufahamu zaidi. Nadhani kwamba siku za nyuma zilizopita ilipokuwa ni siku ya Eid ambayo imekwisha, ni kwamba tuliona watu wamekwenda kusalia katika uwanja ambao ni wa Waislamu ambao wanautarajia baadaye utakuwepo. Na hili lilikuwa ni jambo ambalo katika siku za nyuma watu walikuwa wakisalia katika uwanja ambao ulikuwa si wa Waislamu. Katika hili nikatazama nikaona kwamba ni wewe ambao ulikuwa uko na kipaumbele sana katika hili ambalo umelisimamia. Ilikuwaje mpaka ikafikia hapo, mpaka ukafikia kulisimamia mpaka leo sasa, ilikuwaje?
Ni kweli tulikuwa na miaka mingi huwa Waislamu wa mtaa wa Kanyosha tuko na shida ya mahala pa kusalia. Tulipata muda mrefu sana kuhangaika kuombaomba, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia katika jitihada ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunazifanya kuanzia 2018 wakina mama tukawa tumejikusanya pamoja kutokea kwa huyu umoja wetu, hii association yetu, tukaanza kuchanga changa kidogo kidogo, alhamdulillah tukawa tumepata are 10, tukaenda mdogo mdogo mpaka hapa mwezi unaisha, pakawa pamepatikana zingine are 21 za wakfu wa marehemu Mzee Hussein, zikawa zimeongezeka zikawa are 31, lakini tukaona kuwa na penyewe bado hapatoshi, kwa kuwa Waislamu tulikuwa na hamu, tulikuwa na kiu kuwa na miliki yetu ambayo tuwe nafasi yetu tunaweza tukaswalia, kwa sababu ni ibada tunafanya mara mbili kwa mwaka.
Ndio.
Na hapo hapo tuwe na vitega uchumi vyetu, yani tuwe na projet zetu ambazo tunaweza tukazifanyia hapo, kwa sababu uwanja uweze ukabaki wazi kwa kusubiria tu ni sala tu ya Idi, na yani kwa mwaka ni kama vile ni sala tu mbili.
Sawa sawa. Ndio.
Tukawa na sisi tumefikiria kuwa tunaweza tukaweka projet zetu mbili, Mwenyezi Mungu akituwezesha kupata hiyo nafasi, kama zahanati ya wakina mama, yani mama pale penye anaumwa anatunzwa na mama mwenzake, pale baba akiumwa anatunzwa na baba mwenzake. Tunaweka hapo masomo anakuwa ni maadili ya Kiislamu, yani wasichana wapate elimu kuanzia chini mpaka juu.
Na katika hili kwamba na imani kwamba mpaka mlivyofikia leo, kama ulivyoniambia kwamba kuna baadhi ya watu labda wamejitolea katika hili mpaka sasa, na imani kwamba kiwango kile ambacho mlikuwa mkikikadiria ili muweze kuumiliki uwanja bado hakijakamilika katika hilo.
Kwa kweli uwanja huu tulipata makaratasi ya kusema tuweze kupanua kwa kutafuta ule mlengo wa nafasi hiyo, akawa ametuongezea are 19, na are 19, are moja ni milioni 9.
Ndio.
Ikaonekana milioni 171. Tukawa tumetoa advance ya milioni 20.
Ndio.
Tukawa tumebaki tunadaiwa milioni 150. Akawa ametupa muda wa mwaka mmoja. Bimaana kuanzia tarehe 25 mwezi wa 3 2023 mpaka tarehe 25 mwezi wa 3 2024 tuwe tumeshakamilisha hicho kiwango.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa muda huyu tumesha kusanya kiwango cha milioni 11,398. Yaani kwa sasa hivi bado tumepungukiwa milioni 139,602 kwa ujumla mpaka tuweze kukamilisha hicho kiwango ambacho tunachokidaiwa.
Ndio. Na imani kwamba kuna wengi wanatutazama ambao wako ndani ya nchi ya Burundi na wengine wakiwa wako nje ya nchi. Unawaambia nini kuhusikana na hili swala la kukamilisha idadi hii ili tuweze kumiliki uwanja huu?
Naam, maombi kwa wakina mama wa Burundi, kama mimi msimamizi wao, ni kweli hili jambo ni jambo ambalo limetukosesha amani.
Ndio.
Kila tukikaa tunatafakari, tunajiuliza wapi tunaweza tukapiga hodi, nani anaweza akatusaidia.
Ndio.
Sasa maombi sisi kwa wamama wote, wa baba wote, Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu, popote pale walipo, tunawaombeni muweze kujitolea, muweze kutusaidia popote pale penye sauti inaweza ikakufikia wewe na wewe ukaweza kuifikisha, ili tuweze kufikia kwenye malengo, ili tuweze kupata hichi kiwango cha milioni 139,602.
Ndio. Ndio. Nadhani waumini mtakuwa tumeweza kumsikia mama yetu katika hili. Ni kwamba bado tunahitajia nguvu zenu ili tuweze kufikia katika mafanikio, na kila atakayejaribu kufanya hili basi cha kwanza ategemee kwamba alijitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama yetu, tuulize swali labda la kumalizia, ni kwamba uwanja huyu umezungumzia unapima kiasi gani wote kwa jumla?
Ni wote kwa jumla itakuwa ni ari 50.
Ari 50.
Naam.
Kwa maana ni kiwanja kikubwa sana.
Yaani hivi miliki zetu ni ari 31, tunapungukiwa ari 19 ili zikamilike ari 50.
Ndio. Na ni uwanja mkubwa sana sawa na idadi ya pesa ambayo waliomba.
Naam.
Bi maana Waislamu tusilifumbii macho hili, tulichukulie maanani ili tuweze kumiliki uwanja uwe ni wa Waislamu. Bi maana kesho anaweza akaja mtoto wako ama wewe ukauswalia na itakuwa ni wakfu nzuri ambayo ni ya kudumu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, huu ni mama yetu kama tulivyoweza kumsikia, aliyazungumza yake machache na yale ambayo yenye faida kwa sisi umma mzima. Lakini kwa kumalizia ni kwamba sisi kama Jamal Islam TV katika hili kwa siku umeweza kujitolea kukupa zawadi ndogo kwa ajili ya kufikisha huko, na tungeomba uweze kuipokea na uweze kutuombea khairi zaidi katika chaneli yetu hii ya Jamal Islam TV. Ukawa umejitolea kiwango cha pesa takriban 100,000 kwa ajili ya mchango huyo. Kwa hiyo tunakuombeni muweze kuupokea mchango wetu, japokuwa ni mchache, lakini tumeutoa kwa moyo mmoja.
Naam. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awazidishie riziki.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Pale penye mlipotoa Mwenyezi Mungu azidishe maradufu.
Allahumma amin.
Na huyu moyo ambao umeonyesha kwa siku ya leo, msifikiri kama ni kidogo.
Ndio.
Tunasema ndoo ndoo jaza ndoo.
Ndio.
Hapa mlipotoa sisi tulikuwa hatuna napo. Na hichi kiwango kimeenda tena kuongezeka pale penye tulikuwa tumefikia. Kwa hiyo tunaombea Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na imani na nguvu na riziki inshallah.
Ndio. Ndio. Allahumma amin.
Na hapo hapo nikiongezea, tuko na account number.
Ndio.
Yule mwenye anaweza kuwa amepata chochote anaweza kutokea kwenye account number ya hii association yetu ni 09 83 51 20 10 1 bar 48, iko katika akaunti ya Bancobu.
Ndio. Naam.
Namba yangu ya simu ni 79 926 076.
Naam.
Hasa namba ndio hizi hapa.
Naam, wapenzi watazamaji, na imani mmemsikia mama yetu alivyozungumza, na imani kwa wale ambao watakuwa wanataka labda kumuona mama yetu wanaweza kupitia katika hizi namba ambazo ni za banki, na inshallah tuna imani kwamba mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo wacha tukomee hapa katika siku ya leo, lakini tukiwatakeni tena muweze kuzidi kufuatilia chaneli zetu, na katika hili muweze kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah. Ni kwamba tuko Ngenga, uwanja ambao unahamasishwa kumilikiwa na wamama wa Kiislamu Kanyosha, na alhamdulillah kumeswaliwa hapa Idi kwa mwaka huu. Niseme tu kwa maneno mafupi, kitu kizuri ambacho kimefanyika, Muislamu inabidi tuweke busara. Swala yetu ina maadili yake na mambo yake ya kufuatishwa kwenye swala mpaka watu waswali. Moja tu inaomba Muislamu kwa kusema asimame aswali awe yuko sawa udhu. Muislamu anaelewa hilo. Sasa weka akili pamoja, unakuja kwenye uwanja wa Idi, labda mmenadiwa kule mfike mapema, mtu amediriki kwenye uwanja kwa kwenye mswala saa 1 kamili, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Khatibu anakuja kufika uwanjani saa 2 kamili, watu wanasimamishwa kuswali. Hivi unadhania wote wanasimamishwa kuswali wako na udhu? Kiakili ndio swala langu. Au wote umma huyu unasimamishwa, jamani simameni tuswali. Wote pale walikaa toka wamefika, wamekaa mtakbira mpaka nani, wote wanasimama wako na udhu. Muislamu lazima afikirie hilo. Kwa hiyo ninachotaka kufikia, watu wakimiliki kitu kama hiki cha kwao, sasa si wana uwezo kusema hapa tunaweka milango ya vyoo vingapi, hapa tunaweka mangunguru ya kuhifadhi udhu watu kwenye vyoo. Yani kuna kwa utaratibu. Kinyume na uwanja wa watu, atakwambia mnakuja kuweka nani hapa? Hapa nimewazima tu nyie mswali muondoke, utaratibu hapa kwangu hakuna. Kwa ni kitu cha Muislamu kufikiria kutoka katika mazingira yale na mazingira haya. Alhamdulillah, hawa kina mama waliofikiria kitu kama hiki, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, na wanahitajika kupata sapoti kwa njia zote, wale ambao wako nje, wako ndani, vijana na hivyo, wake kwa waume, tushikamane sote tuhakikishe tunanusuru kitu kama hiki. Unaona ni miogo miogo hii na nini, borne lile linaonekana pale. Hapa ndio tunapambana kusema na hapa watu wapamiliki ili uwanja huo umepanuka, na baadaye labda watu tuhame upande wa chini kule, uwanja tupanue zaidi. Na kama yuko mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ananisikia, wenye jumba hilo unaona inakwenda nyuma, pote hapo wanapatoa. Kwa hiyo ni nafasi ya kufanya tu mawasiliano, kujua yakoje, mtu ajikute anawekeza. Hii ndio mambo ya kuwekeza. Tupo hapa duniani, tutaondoka. Watabaki wanapigania vile tumechuma wengine, alafu mahesabu kwa Mungu unaulizwa wewe, huku wengine ndio wananufaika, wewe huko unaulizwa. Lakini Mungu alhamdulillah, faili lako akute kuna mambo mazuri kama hayo mtu umewekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, panueni na huko, ninachukua mwenyewe hicho, ongezeni na huko, ajitokeze mtu wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri na abariki kazi zenu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Laila Abubakari. Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona ametufikisha nafasi ambayo tulikuwa na kiu nayo miaka mingi. Kwa kweli ashukuriwe. Na nafurahi pia kuona kile tulichokuwa tunapigania na kumomba Allah ametufikisha, ingalau hatujafika popote, ila natumai inshallah tutafika kwa uwezo wake Allah. Na nilikuwa naomba pia kuomba watusapoti wa ndugu zetu, watuunge mkono, watupe nguvu pia ili tupate kuipigania pepo ya Allah. Manake kuingia katika kazi hii ni ya Allah, na pepo ya Allah hauipati umekaa chini, unapata umehangaika na umechoka. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu watuunge mkono inshallah, malipo tutakuta kwake Allah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina ninaitwa Ashura Jumapili. Kwa kweli mpaka sasa tunapambana tukiomba msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa kila jambo, Bila yeye kutupa sapoti Mwenyezi Mungu, binadamu hawezi akatupa sapoti. Kwanza tunamwomba Allah tangu kupata tu hichi kiwanja, kila tukisali tunamwomba Mwenyezi Mungu awaweke moyo Waislamu, tupambane nao, tushikamane mpaka tufikie kunako malengo haya. Na ikiwa kama itatokea tusipapate nafasi hii, kwa kweli tutakuwa tumefeli kitu kikubwa sana. Ila najua na imani ya kuwa tukishikamana na Allah, kwa kweli kila kitu tutakifikia. Kwa kweli kama nilivyokuambia, tutapofanikisha jambo hili, nina imani na nina hamu tusiishie hapa, tuongeze, tupate nafasi kubwa zaidi ya hapa, kwa sababu hatuhitaji tu kusali Idi, tunahitaji kuweka maendeleo ya jamii, kuweka hospitali, kuweka masomo. Zote hizo ni harakati ambazo tumeziweka katika nia ya uwanja huyu, na yoyote ambaye atakayetoa ajue kuwa anatoa kwa ajili ya Allah na amewekeza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku tulipata tu nafasi ndogo hii na tukajaliwa kupasalia Idi, kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa na faraja kubwa sana. Ninaamini kila Muislamu ambaye anaishi Kanyosha alifurahia jambo hili. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora.
Jamal Islam TV.